Karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Karibu karibu sana. Merry Christmas. Bado tunasalimiana hizo salamu za sikukuu, maana ni kweli tuko katika kile kipindi na hatujatoka katika hicho kipindi. Na kwa hivyo ni vizuri tuendelee kusalimiana katika hizo salamu za sikukuu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Bwana kwa sababu yako wewe ambaye umeweza kufika hapa jioni ya leo, na niseme kubarikiwa ni wewe, na wewe ni mtu wa maana sana, wewe ambaye umeweza kupata nafasi na kuungana pamoja nami jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni Tuesday ya mwisho wa mwaka wa 2025, na kweli wakati umekuwa umetembea sana. Just the other day tulikuwa tunazungumzia mambo ya mwaka ni mpya. Saa hii tunaenda kuingia mwaka mwingine mpya kwa ukuu wake Bwana. Na kwa hivyo nakukaribisha mahali popote unanipokea kutoka. Mungu akubariki sana, akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja hapa ili tukaweze kuwa na wakati ya hello, hello, hello to S Kinyu na kuona pale, thank you for what you are doing. Najua ya kwamba utabarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimetangulia kwa kusema hivi, imekuwa mwaka ambao umekuwa na mambo mengi, mambo mazito, lakini tumeona mkono wa Bwana. Mungu ametushindania na amefanya tukaweze kupata nafasi. Tumeweza kupata nafasi nzuri ya kuwa katika hii program every Tuesday. And so I'm just here to make sure that I give you my blessings as the year ends, na ndio tujue what the new year holds for us, kwa sababu hiyo ni mzuri. Ni vizuri by the way kuelewa ya kwamba kuna Mungu ambaye ametutangulia kule mbele, kuna Mungu ambaye anatupangia mambo mazuri kule mbele katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo kabla ninene neno kidogo, kwa sababu leo hatutakuwa na neno kubwa sana, lakini tutakuwa na neno kiasi ili tukamalize mwaka vizuri kama vile tumekuwa tunafanya. Najua ya kwamba you are expectant of what God is going to say as you usher in the new year. Wale ambao tumekuwa tunapatana upande wa TikTok, wengine tumekuwa tunapatana upande wa Facebook na wengine upande wa YouTube. Najua ya kwamba Mungu ako pamoja nanyi na anaenda kuwabariki na anaenda kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo kabla niweze kusema neno kidogo, ningependa tukaweze kufungua kwa maombi ambayo ni mafupi sana, and then I know the Lord is going to bless us, the Lord is going to do us well. Our Father and our God, we want to thank you this evening. We want to glorify your name. We want to say that you are good. We want to say that you have been faithful to us. And even this evening, we have seen your heart, we have seen your faithfulness. Even, Lord, as we come together to fellowship, we want to pray that you're going to speak to our lives, you're going to speak to our souls, you're going to speak to our situations for the honor and glory of your name. Thank you for every brother, thank you for every sister who is tuned in, and even those who come later to view the broadcast, oh God, how we pray that you are going to help them, you are going to be on their side, oh God, as the word Is going to speak unto us. Lord, how we pray that you're going to manifest yourself in our lives, O God, through your word. In the mighty name of Jesus, we invite your presence, our Father, because, Lord, we desire and we desire to hear from you. For it is in the mighty name of Jesus Christ that we do pray and we give thanks. And somebody say amen and amen and amen. Kwa wale wageni ambao wanaingia pale, nafahamika kama Pastor Mwangi, nampenda Yesu. Ameniokoa jioni ya leo, aliniokoa miaka mingi ambayo imepita na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Huwa tunakutana kila siku ya Jumanne kama leo. Inapofika masaa kama haya ya jioni, hata kama katika mwaka mpya tutakuwa na mabadiliko kwa sababu ya programs za hapa kanisani, nimekuwa napata wakati mwingine changamoto kwa sababu na balance between the work and also the church and also this online ministry, lakini kwa yote Mungu ni mwaminifu. Nitakuwa nawajulisha every Tuesday tutakuwa tunakutana saa ngapi, kuanzia Tuesday ya wiki ambayo inakuja, maana next week it is a new year. Next week ni mwaka wa 2026. Tutakuwa tunakutana saa ngapi? Nitakuwa na kuelezea pale wakati nitakuwa namalizia. Na nimesema nimekuja tu hapa kwa kifupi, na nimekuwa katika maombi na nimekuombea, na najua ya kwamba Mungu ameyasikia yale maombi na Mungu anaenda kukutendea jambo ambalo tu si la kawaida, ni jambo ambalo Mungu amelifanya kimakusudi, maana anakupenda. Ni jambo ambalo litafanya ukaweze kushuhudia katika mwaka mpya katika jina la Yesu Kristo. Nataka kunena kuhusu possessing the gates of the new year, possessing the gates of the new year, ama kushika malango ya mwaka mpya. Unajua ni vizuri kuelewa wakati tunavuka kutoka mwaka ambao umeisha hadi mwaka ambao ni mpya, inakuwa ni kama tunapita katika lango, tunapita katika lango la mwaka mzee na tunaingia katika lango la mwaka ambao ni mpya. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kuelewa maana iko na spiritual implication. Bwana Githae Mukorino wazipi. Inakuwa na implication. Inakuwa na matokeo. Kuna watu tu wanaingia tu wanatoka mwaka mzee na wanaingia katika mwaka mpya. Kama tu ni kawaida wanavuka. But I want us to know briefly, maana nitakuwa naweza kulileta hili neno kwa uzito tukipata ule wakati katika jina la Yesu Kristo. And the Bible says in the book of Genesis chapter 24 and verse 60, and they blessed Rebekah and said to her, "Our sister, may you increase to thousands upon thousands. May your offspring possess the gates of the enemies." Haya ni maandiko ambayo yalinenwa wakati ule. And they blessed Rebekah. Who are they? They blessed Rebekah and said to her, "Our sister, may you increase." These were the brothers. May you increase to thousands upon thousands. May your offspring possess the gates of their enemies. Ndugu zake Rebeka waliweza kumbariki dada yao na wakaweza kumwambia ya kwamba tunakubariki kama dada yetu. Kwa nini? Na ninataka ukaweze kuelewa huu ufunuo. Huyu mwanadada alikuwa anaacha maisha ya wanadada akaweze kuingia katika maisha ya ndoa, akawe mama. Na nashukuru Mungu kwa sababu hawa ndugu zake waliweza kuelewa maana ya kuvuka malango hii na kuingia haya malango. Na kwa hivyo wanambarikisha dada yao Rebeka, wanamwambia dada yetu ambaye tunapenda Rebeka, Kaenende na ukaongezeke mara zile wanasema you increase to thousands upon thousands. Maana walielewa kuna si kawaida tu kuvuka malango, sio kawaida tu kuvuka kutoka mwezi huu kuingia mwezi huu, sio kawaida tu kuvuka kutoka hii siku kuingia hii siku. Maana maandiko mengine inasema ya kwamba ati usiku huu hufikia usiku mwingine habari. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa, we are talking about possessing the gates of the new year. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kunisikiza hapa kwa makini, maana nanena tu kwa kifupi alafu naondoka, ukaweze kuelewa kwa nini huwa tunanenea mwaka mpya, kwa nini huwa tunaomba kiunabii, spiritually. As we cross over to the new year, it is not a kawaida thing. Unaweza ukabeba mazito ambayo yalikuwa mwaka huu, unaweza kuwa umebeba laana na magonjwa ambayo yalikuwa katika mwaka mzee, na ni vizuri ukaelewe ya kwamba unahitaji, unajua last week tulikuwa tunasema ya kwamba unahitaji mtumishi wa Mungu kwa sababu ya mambo kama haya. Wakati unapita malango ya mwaka mzee na kuingia katika malango ya mwaka mpya, kama vile huyu dada anaitwa Rebeka, ndugu zake wanajua ya kwamba anaenda kuolewa, lakini hawataki kuonyeshana ya kwamba wao ni wajinga. Wanaelewa kuolewa, unaweza ingia katika ndoa ukaanzane na laana, lakini wanamnenea baraka kama ndugu zake, wanamwambia kaenende na ukaongezeke. Na kwa hivyo katika kuvuka mwaka mpya ni vizuri tukaweze kuelewa ya kwamba kunenea ule mwaka, malango ya ule mwaka mpya, we possess the gates of the new year, ndio tukaweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Asanteni sana wale wanatap the screen, na muendelee kufanya hivyo, maana mtabarikiwa sana na Bwana. And so as we stand at the threshold of a new year, we face the unknown with a mixture of anticipation. Tuko na kugojea, hatujui mwaka utakuwa namna gani. Wakati tulipoingia katika huu mwaka wa 2025, things became bad and bad and bad economy wise. Mambo yakakuwa mabaya. Kwa hivyo ni vizuri tusikaweze kulala kiroho, tukaweze kuelewa ya kwamba katika kuvuka katika mwaka mpya tunahitaji kupossess haya malango, tunahitaji katika anga za kiroho kushika haya malango ili mambo yetu yakawe sawa, mambo yetu yakaweze kufanikiwa. Somebody say amen pale katika comment section katika jina la Yesu Kristo. And so gates in scriptures, ama malango katika maandiko yanaonyeshana places of authority, yanaonyeshana transition and opportunity. Kwa hivyo ni vizuri ukaelewa ya kwamba wakati tunavuka mwaka si kawaida tu. Tumekuwa na wewe huu mwaka nikiwa na kuhubiria hapa, nikiwa na kutabiria, nikiwa na kuombea katika huu mwaka. Nataka tukavuke katika mwaka mpya tukiwa na macho ya kiroho yamefunguka, tukaweze kupossess haya malango na tukaseme huu mwaka wa 2026 magonjwa yaliyonisumbua katika mwaka mzee hamuingii pamoja nami. Shida ambayo ilinipata katika mwaka wa 2025 hatuingii pamoja na nyinyi katika jina la Yesu Kristo. It is good. I don't know, sijui kama nakuzungumzia wewe ambaye uko hapa. Molini Gay, karibu sana. Sijakuja hapa ni kuentertain. Nimekuja nikaweza kukufungua macho. We are talking about possessing the gates of the new year. Kuna watu huwa wanaingia na mambo ambayo yaliwasumbua katika mwaka mpya, failures, zile kushindwa kwenye kuliwabeba katika mwaka mzee. But I want us to speak here prophetically that we are going to possess the gates of the new year 2026. And any problem that we suffered in 2025, any loss that we went through in 2025, haingii pamoja nasi, maana tunaenda kupossess malango ya mwaka mpya. Usiambiwa na mtu ati ni kalenda tu inapinduka. Hapana. Tutasoma katika maandiko. In fact, maandiko inasema ya kwamba in the book of Ecclesiastes chapter 3 and verse 1, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Listen to me, my brother.
Listen to me, my friend. Listen to me, my sister. Kuvuka mwaka tu sio kuvuka. Kuingia katika mwaka mpya tu sio kuingia. Maana there are things that follow us. Kuna mambo ambayo huwa yanaingia pamoja nasi. Na kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuelewa ya kwamba sio kawaida. It is not normal. It is not. It is very spiritual. Hata uambiwe na nani, ni vizuri ukaelewe ya kwamba this is the time to possess the gates. This is a time to speak, claiming God's promises, exercising spiritual authority, and advancing God's purposes. And today, I came to open your inner eyes. I came to charge somebody, Pastor Godfrey, karibu sana mtumishi wa Mungu. We are possessing the gates of the new year 2026 like never before. Maybe wewe tu ulifikiria tu ni kupiga nduru pale katika kuvuka mwaka. Hapana, it is a very serious time. It is a very serious time in the spiritual realm. A lot of transactions happen. Some demons, they exchange. Some kingdoms, they exchange. Some powers exchange. Na wengine wanaenda kupiga sherehe bila kujua. Na kwa hivyo wanavuka mwaka wakiwa wamebeba mambo ambayo hata hawawezi wakaelewa. Wengine wanavuka mwaka wanapewa hata kuangamia katika huo mwaka ambao wameingia because of lack of knowledge. The Bible says, my people perish because of lack of knowledge. And I don't want you to. Mimi sitaki ukaweze kuangamia. Nataka macho yako yakafunguke. This 31st, don't do things as people did. Don't just go to shout. It will be a serious mistake. It is a time to sit down and evaluate yourself. Ujiangalie vizuri na uambie Mungu, ninashika anga yangu, ninashika malango yangu ya mwaka mpya, na hakuna shetani iwe ya mwanamke ama ya mwanaume ninaruhusu ikaweze kuingia pamoja katika mwaka wangu mpya. I don't know who needs to hear this. Somebody say amen hapa katika comments. If you believe in this, say amen. Sema amen. Share this live. If you believe what I'm saying, share this live. Invite at least 10 people here. People need to hear this. Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa mengi sana. Watu wanaenda tu wanaambiwa piga duru, piga duru, piga duru. When we are crossing over to a new season, nimekuambia na nimekusomea maandiko hapa Genesis 24 and verse 60. Unajua watu kawaida watu huwa wanapeana msichana wao tu maana imefika wakati wa kuolewa. Lakini I love God because these brothers to Rebecca, they knew. They possessed the gate of their sister as she entered into a marriage. Wakamnenea na wakamwambia, our sister, may you increase to thousands upon thousands. May your offspring possess the gates of their enemies. Wewe pengine wakati mlipeana sister yako katika ndoa, ulisema tu enda tu, wengine wakalia. Whenever you are crossing over from this season to this season, you need to do it spiritually. You need to do it prophetically. Praise the name of the Lord. Number one, maana nataka hiyo siku before tuvuke 31st nitakuletea hili neno kwa uzito. Nataka tu nikuonyeshe tu point number one. The gate of time belongs to God. Pastor Gift, karibu sana mtumishi wa Bwana. We are talking about possessing the gates of the new year. And I'm only laying a foundation. I will come to speak about this one on the night of 31st. That is tomorrow, to be precise. Nitakuwa naizungumzia Apostle Kiarie, nitakuwa naizungumzia hii ujumbe, possessing the gates of the new year. And I want to speak only about one point here and then I sign out and I go. Nataka kukuombea. Maana nimekuwa na kuombea katika huu mwaka. Na ukisaidiwa na Mungu, ambia Mungu nataka kupossess malango ya mwaka wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, ni bro yako wa Bobo. Oh my God, may God bless you Dennis Gogi. Bwana Yesu asifiwe. Ati malango haya ya kuingia katika mwaka wa Wa 2026 tutayashika katika anga ya kiroho. Hatutaachilia shetani atupumbaze, hatutaachilia shetani tena aweze kutufunga macho tusiweze kuelewa. The gate of time belongs to God. The Bible says in the book of Psalms 31 and verse 15, my times are in your hands. This is David. Daudi anasema ya kwamba my times are in your hands. Deliver me from the hands of my enemies, from those who pursue me. Aliweza kuelewa. Huyu jamaa alikuwa mjanja vizuri, alikuwa anaelewa ya kwamba shetani anakimbizana na wakati wako. Amen. Si useme tu amen hapa katika comment section wewe. Siwache tu kunichungulia, sema amen. Sema I'm going to possess the gates of my new year 2026. Sema I'm not going to allow the devil to come in with me in the year 2026. I am going to change it for the glory and honor of God. Praise the name of the Lord. Sijui kwa nini wewe unakataa kusema amen. Ati Daudi akaambia Mungu, my times are in your hands. And this is what I want us to tell God. My times are in your hand, my God. Praise the name of the Lord. Ati nyakati zangu na wakati wangu uko katika mikono yangu wewe Mungu. Amen. Deliver me from the hands of my enemies, from those who pursue me. Shetani ni mjanja, anajua ya kwamba ukierevuka na uelewe maana ya kuvuka, atakuletea upatwe na usingizi, wengine walale, wengine wajisahau, wengine washindwe sijui ni wapi. But I want to tell you, it is good to possess the gates of your new year. And this time around, we are doing it in a style. Praise the name of the Lord. So before we can possess anything, we must acknowledge at all time that all time belongs to God. And each moment, each day, each year is his gift. Imagine hata huo mwaka mpya ni zawadi ambayo tunapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sio tu hivi hivi. We need to understand that as we enter this new year, we surrender our calendar, our schedule, our plans to the one who holds time itself. Kwa hivyo this time round we are doing it prophetically. Na kama uko hapa, tap the screen. Wacha kunikodolea macho hapo, tap the screen. Na kama Mungu amekusaidia unaweza ukanipatia gift hapa kwa hii live call unaweza nipatia gift pale. Hata sijawaomba sadaka katika huu mwaka wote, namba yangu iko hapa, si leo mnaweza toa sadaka Mrs. Ben. Kwani sadaka mlisema sitawahi kula, hata kama siitishangi, leo tukifunga mwaka wacha nikule sadaka yenu. Na Mungu atawabariki sana. Na msipotee kwa sababu nimesema mtume, sijasema ati lazima utume. So to possess the gate, it means to claim the promises of God. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to surrender this year, the coming year, to the able hands of God. Namba yangu I hope unaiona hapa, new year and to God. Na nakwambia kutakuwa na utofauti. Believe me, 2026 it will be different. In fact already Mungu alinipatia theme ya huu mwaka mpya. It is a year of divine and steady settlement. Divine and steady settlement of his people. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wapi? Each calendar. This calendar tunaipeana kwa Mungu. Na ndio nilikusomea pale Ecclesiastes chapter 3 and verse 1. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. So hata hiyo siku tutakapoungana tuweze kushikana na tukaweze kuongea kuhusu kushika malango ya kuingia katika mwaka mpya.
Haitakuwa tu kwa sababu tunavuka mwaka. This time round, I want you to make it intentional. In fact, on Sunday, I'll be speaking about this message on being intentional with God. Make it intentional that I am going. Karuturi John Narok, thank you for following me. Asante sana. Make it intentional that this time round, tunaenda kushika malango ya mwaka mpya. Hatutaruhusu mapepo ambayo yalitusumbua katika mwaka wa 2025 yakaingia pamoja nasi katika mwaka wetu mpya. Hapana. Magonjwa ambayo yalitufanya tukaweza kuhangaika huku na kule. Makosa mengine iliingia katika ndoa zetu yakafanya tukose amani. Hatutayaruhusu kuingia nasi katika mwaka mpya. We are going to tell God, take charge of this year. Take charge of this year. We are expectant from you. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kesho unitegee. Kesho unitegee, maana nitakuwa nakuletea hili neno mapema. Nitakuwa nakuletea hili neno mapema saa 2 za jioni. Hili neno nitalileta kwa uzito. Nimeona tu nikuonyeshe leo, ndio kesho kuanzia saa 2, make sure kama unaniona kwa Facebook hapo, unaniona kwa Facebook nitakuwa live. Kama uko hapa kwa TikTok na unaniona hapa TikTok, nitakuletea hapa. Itakuwa pande zote, na wale wa pande wa YouTube pia wataniona huko. Praise the name of the Lord. And so I came to tell somebody, trust this God. Amini huyu Mungu na bila shaka utamuona. Amini huyu Mungu na bila shaka utaona mkono wake. Praise the name of the Lord. So tomorrow I will be covering 3 points. Are they 3 or 5? Ama niwaonyeshe point number 2 ndio kesho tukikuja tutandike hizo zingine tatu. Let me do it. Let me add more, one more. Nimesema my first point is the gate of time belongs to God. Kwa hivyo ni vizuri kwanza kuelewa ya kwamba wakati tunavuka katika ile malango, malango yote ni ya Mungu. Lakini sisi tunaweza ruhusu shetani kuingia pamoja nasi. Na kama vile ndugu wa Rebeka hawakuruhusu shetani wa kupungukiwa akaweza kuingia katika mlango wa ndoa na dada yao, hata nasi hatutakubali shetani akaweze kuingia nasi katika mwaka wa 2026. And that is why we are talking about possessing the gates of the new year 2026. And we shall claim it. We shall claim God's promises, because we shall be claiming through the word of God. The Bible says that his promises are yes and amen. Somebody say amen. Helen Mutheu, si useme amen. Sema amen katika jina la Yesu Kristo. And so, my point number 2 says, whenever we are crossing over, it is a gate of opportunity and it requires faithful stewardship. Inahitaji faithful stewardship. And the Bible says in the book of Matthew 25 and verse 21, his master replied, this was a parable, ya kwamba watu wakapatiwa talanta, mmoja akapatiwa 5, mwingine 2 na mwingine 1. And the Bible says his master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Praise the name of the Lord. So, Apostle Dalmas Moa, our God, as we are crossing over to the new year, as we are possessing the gates of the new year, he expects us to be responsible. He expects us to be in charge, fully in charge. Sio wale watu tu wa kustukia mambo hivi hivi. It is called the gate of opportunity and it requires faithful stewardship. Maana watu wanapewa mambo na Mungu tunapoanza mwaka, wanachezea sele. Mwaka ukiisha, hakuna anything you can show off. So gates, they represent strategic opportunities. Kila lango unaloingia liko na kitu ambacho linaonyesha. Bwana Yesu na asifiwe. Each new year brings divine appointments and open doors.
So you have to be responsible to understand that this door that is open, I will go through it because God has said so. Bwana Yesu na asifiwe. Like the faithful servant in Jesus' parable, we are called to be faithful stewards of what God entrusts to us. Mungu amekupatia gift, Mungu amekupatia resources, Mungu amekupatia uhusiano, ndio tunaita relationship. Mungu amekupatia opportunities. What are you going to do with those opportunities in the new year? Even as we are possessing the gates of the new year, we must be responsible. We must be faithful stewards. Maana mambo hayatajipanga. Mambo Mungu atatupatia opportunities. It is what we do with the opportunities that will make a difference across the year. Bwana Yesu asifiwe. I don't know who needs to hear this. Kama wewe kawaida yako hautabadilisha mtazamo wako, hautabadilisha the way you responded to things in the year 2025, even if we command the new year 2026, even if we possess the gates of the new year 2026, maisha yako pengine hata itakuwa worse than it was in 2025. Na hapo ndio unasikianga watu wanaanza kusema, anga sijui nani aliniombea huu mwaka mpya. Pastor hana shida, nabii hana shida, wewe ndio uko na shida. Maana watu walipewa talanta, moja akapewa tano, mwingine mbili na mwingine moja. What they did with it mattered at the end of it all when Jesus came. So God expects us to be faithful stewards, even as we possess the gates of the new year. Hamwezi mkasema amen, maana hiyo kuna vile imeenda vingine. Revelation chapter 3 and verse 8. I'm not accepting a request now. Those who are sending request, allow me to give the word. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. Huyo ni Mungu anasema. Ati anakujua wewe na mbele yako ataweka mlango ambao uko wazi. Doors of opportunities, doors of relationships, doors of connections. This is what we shall be talking tomorrow at 8 p.m. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuwa na kuombea ati ndio ukivuka mwaka uelewe ya kwamba tusio kawaida, but you need God. You need God in that new year. You need to be faithful. You need to be a faithful steward. Bwana Yesu asifiwe. I know that you have little strength. Huyo ni Mungu anasema hivyo. Yet you have kept my word and have not denied my name. Sometimes we need God to go with us. Musa akasema, mimi siwezi nikaondoka usipoenda pamoja nami. Hata nami kama Pastor Mwangi nitakuwa naambia Mungu, sitaki kuondoka na kuingia katika mwaka mpya kama Mungu hautatembea pamoja nami. If God you are not going to come with me, if God you are not going to come, I possess the gates of this new year, I am not going to go in. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Roda, unasema from Kenya, si useme ni Kenya pande gani? Kenya ni kubwa, hata sisi tuko Kenya bwana. Sema ni Kenya, Kenya ni wapi? Na namba ya mtumishi iko hapa juu. Nimesema mimi siombagi sadaka na sijawahi omba sadaka for the 4 years nimekuwa kwa online ministry. Lakini leo ukiguzwa toa sadaka, namba iko hapo. Usinitumie tu prayer. Unajua nawekanga namba pale watu wanitumie prayer items niwaombee. Lakini leo wacha tucheze kama sisi pale. We are talking about possessing the gates of the new year. Na, oh, Narok. Thank you. May God bless you. Narok kuna mvua ama nini mnatuzidi nayo kule? And so, as we possess the gates of the new year, we must be very careful. We must be very careful, my brothers. We must be very careful, my sisters. Huh? Sema amen. Tap the screen and I'll say amen. So, as we continue to possess the new year, Na nimekuinvite na nimekuambia hivi, tomorrow at exactly 8 p.m. hapa mahali umenipata, hili neno nitakuwa naendelea. Nimeguza point mbili peke yake, na nitakuwa nakuja kwa uzito na kisha nikuombee. We are going to possess the gates of the new year together. And I tell you, you shall testify. I usually teach practical gospel. Mimi sikujangi hapa kupiga sarakasi na kuambia kama hapa nimekuambia this point, we must be faithful stewards. Hatutakuwa watu tu wa kwenda tu pastor niombee, pastor niombee and you are doing nothing. Hapana, ni tuombe kazi. Maandiko inasema Matthew 7:7 inasema nini? Mtu mmoja siyakute hapa. Matthew 7:7 inasema nini? Kwani hamuendagi kanisani na nyinyi? Matthew 7 and verse 7 inasema nini? Ngai. Yaani nangojea muongee na hamuongei. Matthew 7:7 inasema nini? Roda. Esther Dhadhi, how are you my sister? Wrong time. Mwalimu Sami Precious ndiye huyu hapa sasa. Matthew 7:7 inasema nini? Ah, mmekataa kusema. Matthew 7:7 inasemanga ask and it will be given to you. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza. Ask and it will be given to you. Number 2, seek and you will find. Na nataka unishike vizuri hapa chenye nataka kusema, because I have said I teach practical gospel. Tunaomba alafu tunaenda kutafuta. Unisikize vizuri hapa, Matthew 7:7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Wakristo wengi ambao ni lazy wanakujanga kwa pastor wanasema, pastor, nataka tuombe Mungu anisaidie, anifanyie. Yeye anakwama hapo, mumeomba. Maandiko inasema ask and it will be given to you. But how will it be given to you? After you seek. And after you seek ni kutafuta, you knock the door and the door will be opened for you. So there is no way wewe unaweza kuwa ati kila wakati Mungu nipatie, Mungu nipatie na uende kutafuta. Tunakuja hapa tunaomba, kisha tunaenda tunajituma kule nje. Hapo ndivyo tutapata kile tulipossess katika malango yetu, tulipokuwa tunaingia katika mwaka mpya. Because we are talking about possessing the gates of the new year. Amen. Sijui nani ananisikiza hapa. We are talking about possessing the gates of the new year. Na wengine tu hapa wamenyamaza. Nataka kumalizia hapa, maana time yangu nayo imeenda sana. We are talking about possessing the gates of the new year. Na nimesema hii sermon nimekuguzisa tu kidogo, yaani kukuonyesha tu. Nitakuja tomorrow at 8 p.m. hapa tu ndio tutakuwa tunamalizia. So you have to be a faithful steward. Mungu akikufungulia hiyo malango, hakikisha ya kwamba na wewe utakuwa mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Sio kujifanya fanya tu hivi, sio kusema tu tunaomba. Hapana, it will not be like that. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wamesikia tunamalizia wakaondoka. Nataka kukuombea wewe ambaye uko hapa, alafu tupatane kesho 8 p.m. We continue talking about possessing the gates of the new year 2026. Pastor Douglas, karibu sana. We are talking about possessing the gates of the new year 2026. Na umepata tumefika hapo, hiyo ingine tumeweka koma, tuta continue tomorrow at 8 p.m. Kuendelea tumalizie hii sermon na najua ya kwamba utabarikiwa. Father, in the mighty name of Jesus, I want to bless you. I want to honor your name for these people. Thank you for the year you have carried us through. Every other time, every other Tuesday, we have come before your presence. We have prayed to you. You have answered our prayers. Some we are still waiting for the answers. Thank you, our Father and our God.
Even because of this word of possessing the gates of the new year 2026, how we pray, our Father and our God, that you are going to open the inner eyes, even as we go forth to possess the new year, that God, whatever made us cry this year will not cross over with us in the new year 2026. Whatever made us shed our tears, whatever made us lose our money, whatever made us lose our happiness, it will not repeat itself in the year 2026. In the mighty name of Jesus, how we pray that you are going to help us, you are going to give us the strength to be faithful stewards in the opportunities, in the resources, in everything that you are going to entrust into our hearts. In the mighty name of Jesus. Thank you because of these dear ones. I bless them, my Father. Even as we come here tomorrow at 8 p.m. to hear this word in full length, I pray that you are going to help us, that you are going to assist us to understand, because you are faithful and there is none like you. Lord, I bless those who are going to give their offerings for after this sermon. May you bless them. May you increase them, O God. Thank you because of those who have been giving their offerings. Even as I say, I don't ask them for offerings. There are people who have carried the burden. They have continued to give, irregardless of whether I asked for it or not. Jehovah God, I speak a special blessing into their lives in the mighty name of Jesus. And I declare, even as we possess the gates of the new year 2026, Jehovah God, you are going to multiply them. You are going to multiply the very little they have given in the mighty name of Jesus. I declare that none of them shall perish. None of them shall go through accident. None of them shall lose even in their businesses. None of them shall lose their job where they are employed. In the mighty name of Jesus, I declare the blessing of Abraham, Isaac, and Jacob in their lives, in the mighty name of Jesus. Thank you, our Father. I pray that you are going to continue to be with us even in the new year. In the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, we do pray and we give thanks. Somebody say amen, amen, and amen. Sasa wewe kama ulikuwa umepanga kutoa sadaka, namba yangu iko hapo, nimetaga hapo kwa screen. Huwa siombi sadaka, lakini sijui kwa nini nimesikia nipatie watu hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko hapo, changamka haraka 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 kabla niweze kutoka, maana niko na tangazo. Apostle Jane Muthui, karibu sana mtumishi wa Mungu. S Kinyu, sadaka inakuja. Hiyo namba iko hapa, namba iko hapo kama hauioni, ambia S Kinyu akuandikia hapa katika comment section. Na S Kinyu uiandike vile TikTok hawatatubani, inawekwa dots ama hash huko katikati. Bwana Yesu asifiwe. So niko na tangazo hapa na nataka kutangaza, maana nilianza kutangaza siku ya Sunday. Now because we are coming to the new year, tukiingia mwaka mpya kutakuwa na mabadiliko kidogo katika program zetu. Program hii ya Tuesday imekuwa inakukujia 5 p.m. to 6 p.m. na nikaona inafanya kucollide na program ya hapa kanisani. Kwa hivyo wakati mwingine najipata niko na challenge, maana nafaa kuwa kanisani na washirika na wengine na watumishi wengine, lakini sasa nakuwa kule nje nikiwa nawahubiria. So imekuwa inanibidi ninaingia mapema na kuwa na wakati wa maombi, najiombea na pia nawaombea, alafu nakuja live wakati wengine wako hapa wamezama sana katika maombi. Kwa hivyo nikaonelea niibadilishe, niipeleke jioni. Kwa hivyo haijahama siku ya Tuesday, itakuwa inakuja Tuesday Na nimeiweka 8:15 p.m. to 9 p.m. so that wale watu wanakuanga kazini, maana nimejipata timu yangu hapa ile inafaa kunisaidia. Wengi wao yale masaa wanakuwa bado wako kazini, na kwa hivyo nataka kuona kama watakuwa watu waaminifu, maana wamekuwa wakiniambia wako kazi na sikuambia nitaibadilisha. Nikasikia tu Mungu amenisaidia niibadilishe, na nimeiweka 8, kama saa hii data zangu zimeisha, oh my. 8:15 p.m. To 9 p.m. Nayo ya Sunday asubuhi itakuwa inakuja 7:30 a.m. To that time we call 7 8, 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Nayo hiyo niliona inaingiliana. Ibada ya kwanza hapa kanisani huwa inaanza 8:30. Kwa hivyo nimekuwa nachelewa, maana nilikuwa namaliza 8:30, na unajua wakati mwingine roho anashuka, naenda mpaka saa ngapi? Naingia mpaka pale kitu. Naingia mpaka unajipata nimeingia hapa 9. Kwa hivyo program zetu zitakuwa hivyo. So may God bless you, may God do you well, na tukutane kesho 8 p.m. tumalizie possessing the gates of the new year. Amen and amen and amen. Wale walikuwa watume sadaka, tumeni sasa, natoka live, data naona zimeenda. Amen.